Mchungaji, tunakwenda kufanya tathmini ya mchezo wa Taifa Stars dhidi ya Nigeria ambao tumepoteza. Kwanza pole kwa matokeo, na unadhani kipi kimetufelisha Watanzania?
Wala hamna kilichofeli. Kwa mara ya kwanza ndo nimeona Taifa Stars imecheza mpira mkubwa sana siku ya leo. AFCON zote kwa mara ya kwanza nimeona timu ya taifa imecheza mpira mkubwa sana. Na Gamondi anastahili pongezi kucheza na Super Eagles afu kashungwa 2-1. Sababu hata leo mechi ilistahili iwe sare. Sisi Tumeteza nafasi karibu 3, 4, tumeshindwa kuzitumia.
Nini sare? Manake huo ubora hatuna.
Hapana, ubora tunao, ila tu wachezaji hawakuwa makini kuweza kumalizia. Kwa hiyo tuna timu nzuri na nina imani timu inaweza ikasogea ikafuzu, kwa sababu timu zinaenda mbili kila kundi. Nilivyoiangalia ilivyocheza leo, timu tunayo. Gamondi ni mwalimu na anastahili wa national team. Katika walimu ambao wamepita national team, ndio mwalimu peke yake nimemwona na kitu. Timu inaonekana inacheza mpira, alafu inakaba kwenye nafasi, alafu inatengeneza nafasi. Bado hujanielewa. Timu inakaba. Kiangalia ubora wa wachezaji wa Super Eagles walionao. Kwa sababu wewe ndio utaona Atlanta, utaona sio anatokea sijui Man City, sio yani wote ni Ulaya. Na ukiangalia Ulaya si Ulaya tu. Timu walizocheza nao ni timu kubwa Ulaya. Kwa hiyo leo hapo tumeona wachezaji wakubwa wamekutana na wachezaji wa kawaida na ndio hali ulioiona hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla tukubaliane kwamba national team kwa mara ya kwanza wamecheza mpira mkubwa sana. Na Gamondi anastahili nini? Anastahili pongezi.
Wako wanaomzungumza Mbwana Samatta na Simon Msuva kama wachezaji ambao pengine walikuwa wanaikwamisha timu. Maoni yako katika hili ni yapi?
Kwa mechi hii uwepo wa Samatta kwenye mechi kama hii hapa una umuhimu sana. Uwepo wake tu tayari ni tatizo. Watu wanashindwa kupanda kwa sababu ya Samatta. Kwa hiyo Samatta mechi kama hizi lazima awepo tu. Unaweza kuona ana kazi.
Fanyeje na hali kama unavyoiona?
Sio hali kama hiyo. Samatta anapokuwepo pale hata timu haipandi. Mtoe Samatta hapo utaona shughuli yake. Wanajua ile akipata na chance moja anaitumia. Kwa hiyo Samatta kumtomtoa ilikuwa ni jambo zuri. Kufungwa na Super Eagles goli 2-1 na mechi ilistahili iwe sare. Tunamshukuru Mungu sana tumefungwa magoli machache. Na tumecheza vizuri siku ya leo. Kwa hiyo Gamondi anastahili pongezi na timu kwa ujumla inastahili pongezi. Mpira umeonekana, hatuna la kuwadai mpaka mida hii.
Kipi kifanyike mchungaji, mechi zinazofuata tuwe bora?
Mwalimu ni kujaribu ku timu nafasi wakipata hizo kutumika. Yaani atengeneze kwamba mtu akipata nafasi atumie. Lakini huwezi kuniambia Super Eagles akacheza mpira mkubwa. Ni kama tumelingana tu, hii mechi ilistahili kuwa sare.
Unasema mchungaji?
Hii kama tunalingana na Super Eagles na mechi ilistahili kuwa sare. Ila sisi nafasi tulizopata tukaweza kuitumia. Kama hii ya mwisho kabisa umeona hiyo. Ilikuwa kuscore tu. Ilikuwa kuscore tu. Ilikuwa moja, ilikuwa 2-2. Lakini ndio hivyo tena. Hatukuwa makini. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Gamondi anastahili pongezi, wachezaji wote wa national team wanastahili pongezi. Kwa ujumla mechi hii hapa imetuheshimisha kwamba na sisi tuna timu.
Malengo ya viongozi ni kwamba ni kuvunja rekodi kile ambacho kimefanyika 2023, kwa maana kupata alama 3. Safari hiyo dhidi ya Tunisia na Uganda, mafanikio.
Tunisia tunamfunga na Mganda tunamfunga. Kwa hali uliyoiona hapo. Ni sisi wenyewe kujipanga tu kwamba chance tukipata tuweze kuzitumia. Ila kwa ujumla ni kwamba national team ya kipindi hiki ndio national team nimeona ya kipekee ambayo inacheza mpira kwa mara ya kwanza. Wanafika langoni, kipa naye anakuwa busy wa kudaka mipira wa upinzani. Ilifikia hatua dakika za mwisho hapo ilibidi wapoteze muda. Kwa sababu shaona wanaweza kusawazisha. Kwa hiyo timu tunayo. Na mtu akikwambia eti Super Eagles eti imepungua kiwango na useme national team ya Tanzania nayo kiwango kimepanda. Sasa kuna mtu nimemsikia hapa anasema Super Eagles sio ile, Nigeria sio ile. Na hajui kwamba kuna mabadiliko makubwa ndani ya national team. Msijidharau timu, mpira umecheza mpira mkubwa tu. Timu iliyocheza nayo ni timu kubwa. Kwa hiyo matokeo tuliyopata kwetu kama tumeshinda vile.
Kuelekea 2027 ambapo Tanzania itakwenda ku host michuano hii ya AFCON 2027. Wengine wamedai kwamba ni muda sahihi wa kutengeneza kikosi.
Kikosi kipo. Kikosi kipo. Kikosi kipo na vijana wapo. Ila kwenye national team lazima wapeleke taratibu taratibu. Huwezi ukawa kama wewe umeona nani huyo unamuita Mrisho sijui yule mwenye rasta yule. Na yule mtoto anacheza Uturuki. Umeona anacheza Uturuki. Muonekana ana kitu. Sasa mashindano ni makubwa sana kuliko unavyofikiria. Yanahitaji sana umakini. Usipate umakini unaweza kufunga hata goli 5 mpaka 10. Kwa hiyo ndio nakwambia leo ni kama tumeshinda.
Na timu ilistahili kupata hichi sare, ila sisi hatukuwa makini na nafasi. Nafasi tumepata za kutosha, ila tuweza kuzitumia. Mungu awabariki sana.